Akili.
Mhm.
Hata mimi mwenyewe sikuwa nimeelewa.
Mhm.
Wakati niliona anaongea peke yake, nikamshika nikampeleka hospitali.
Mhm.
Ndio alianzisha matibabu yake. Kwa wakati huo alikuwa anameza dawa ngapi? Nne.
Nne kwa siku.
Nne.
Mhm.
Na kalikuwa kanadungwa sindano moja.
Mhm.
Akifikisha miaka 14 ndivyo alianza kudungwa sindano ngapi?
Mbili.
Sindano mbili.
Mhm.
Kakakua tu na kakasoma na mashida juu wakati alikuwa anakunywa hizo dawa, hata nilikuwa naitiwa saa zingine amelala na huku usingizi imemlemea, na alikuwa anaenda shule, ninamwendea namrudishia na kutoka hapo huyo mtu alikuwa anamshika anampeleka kwake.
Mbili. Mhm.
Akimpeleka kwake, alikuwa ananiambia kuna sindano alikuwa anamdunga mbili huku nyuma kwenye choo huwa inatokea. Akimdunga hizo sindano mbili, anarudi anajitoa damu kwa hii kiume yake.
Mm. Mm. Kiume ya nani?
Alafu ya huyu mtu mwenye anamshika
Oh, ni mwanaume.
ni mwanaume lakini anajiita Grace. Sababu ya kujiita Grace, anajiita Grace kuconfuse mtoto ili akiita ukaninyamazia. Akaniambia wakati ulikuwa unaniita, Grace alikuwa ananinyonyesha.
Hey.
Akininyonyesha, alafu akasikia ukiitana. Akaacha kuninyonyesha, akanifunga na kitambaa ya white mdomo, akaniinamisha, akaniingia nyuma. Wakati aliniambia hivyo, nikamuuliza, amekufanya tu vile anakufanyaga?
Hey.
Nikaachana naye nikapindukia landlord. Mtoto umemtoa wapi? Akaniambia hivyo hivyo tu anaku.
Welcome to today's episode of Bear Talk. You know it is always about to tell to inspire. You get a child who is able differently, and now the unthinkable also happens to him. Someone just take advantage of this boy. I won't preempt on this story. I want you to listen to this story of Mama Kamau tuweze kuelewa ilikuwaje. Mama, habari ya leo?
Sana.
Karibu sana kwa hii show yangu. Mi naitwa Mercy na ningependa utuelezee, kwani tuko hapa kukusikiza, maana nina story ambayo nimesikia uko nayo, na kabla tuendelee, ningeomba ujitambulishe kwanza ndio tuweze kuongea.
Okay. Kwa majina yangu naitwa Eunice Wangui Keiro.
Yeah. So Eunice, imekuwaje sasa tuko hapa? Kuna mambo ambayo yameweza kukufanyikia wewe na jamii yako, wacha tuseme hivyo, na ningependa utuambie ilianza wapi, ama we mwenyewe ni nani, kidogo tujue kukuhusu ndio utueleze.
Okay. Niko na kijana, huyo kijana anaitwa Francis Kamau na ni mtoto wangu wa kwanza.
Mhm. Yeah.
Niko na watoto wa sita.
Okay.
Huyo ndio firstborn, ni mtoto wa usichana wangu.
Mhm.
Nilimzaa tu kama watoto wengine, lakini wakati wake wa kuzaliwa, wakati alikuwa anazaliwa, alikaa sana kwa tumbo.
Yeah. Mhm. Yeah.
Kwa hivyo nilistruggle kama siku tatu,
Wakati uchungu ilianza. Okay.
nikafika sikuli, sikunywi, na wakati nilifika kujifungua, walikuja nikiwa wiki sana, juu walikuwa wameniachilia na hiyo uchungu muda mrefu, ndio wakanifanyia CS na wakanitoa huyo mtoto wangu wa kwanza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati alitolewa, alikuwa anakaa kama mwenye amekufa juu hata wakinitoa nilisikia wakinipeleka theater wakisema wacha tujaribu kuokoa mama.
Mhm.
Na daktari mkubwa alipigia wengine makelele sana juu ya kuachilia hiyo uchungu siku hizo zote.
Mhm.
Lakini Mungu ni mwema, aliniokoa na akaniokoa na huyo mtoto wa usichana wangu.
Mhm. Yeah.
Otherwise kutoka nikifungua mimba.
Kifungua mimba. Mhm.
Sasa wakati alizaliwa akakuwa na shida mingi sana juu alikuwa analala hospitali now and then.
Mhm. Yes.
Now and then, hata mwezi kufika kama hajalala hospitali ilikuwaga bahati.
Mhm. Mhm.
Wakati moja Nikakuwa nimekuwa mjamzito wa second born.
Mhm.
Hata hisi nilimzalilia akiwa mdogo sana.
Mhm. Mhm.
Nilimzalilia na mwaka na miezi 3. Na ni mtoto anakuwa polepole na masinda mingi.
Mhm.
Lakini Mungu akanisaidia huyo wakati nilijifungua. Huyo mtoto alikaa chini na miezi 4.
Mhm.
Huyo wa pili, na akatambaa haraka sana.
Huyo wa pili.
Juu akiwa na miezi 6 alikuwa anaenda mbio kutambaa.
Mhm.
Akiwa na miezi 8 alikuwa anatembea.
Yes.
Akiwa na miezi 10 hata hakuwa anajiendea choo.
Mhm.
Hey, nilikuwa nambeba na nabeba huyu kijana wangu sasa first born, nilikuwa nampenda sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu nilikuwa naona sio kawaida kukua vile anakuwa polepole. Alafu sasa haka kadogo nakashika mkono.
Mhm.
Toka hapo nikakuwa na yeye ninampenda tu. Wakati nijifungua aka katoto ka pili, huyu msichana wa pili ni msichana mkubwa.
Yeah.
Akagonjeka na akalala hospitali kakiwa na wiki 3 aka katoto kangu sasa ka pili.
Mhm. Kapili, yeah.
Wakati alilala hospitali ni akalala na mwili wangu. Mwili wangu hata alikuwa mjamzito, hakulala naye muda mrefu, siku 2 akasema hawezi juu hata alikuwa karibu kujifungua.
Mhm.
Ndio nilienda nikalala na yeye, nikaachia mwili wangu aka kadogo.
Mhm.
Sasa alikuwa ananiletea aka kadogo na kanyonyesha. Alafu sasa naenda nako nyumbani na baki na huyu hospitali.
Mhm.
Si mtoto siku moja akakuwa amezidiwa, akalala akawekwa kwa pumzi. Akiwa amewekwa kwa pumzi, na ikaonekana ni kweli amezidiwa na ni kama ameaga dunia.
Mhm. Yeah.
Akapima pimwa, ndiposa kukucha kitu saa 9, wakakuja wakakonfirm, wakaona ni kweli huyu mtoto ni kama hayuko.
Mhm. Oh.
Wakamchukua wakamweka kwa maiti ingine. Hii sikuweza kuelezea, na hapo mbeleni kuna watu walikuwa huku sikuwaelezea.
Mm.
Sasa nilikuwa naelezea tu story kidogo.
Okay.
Sasa wakati kaliwekwa kwa maiti ingine, mimi nikadhania mtoto wangu sasa amekufa, hiyo imeisha. Sasa upendo nikasikia imemove imeenda kwa kale kadogo.
Ehe. Mhm.
Nasikia kakaona wiki 3. Ndiposa nikasema mahali nimefika, wacha niamke mapema niende nikaangalie katoto kangu.
Mhm.
Sasa kulikuwa saa 11:30. Nikienda kutoka kwa geti nikakataswa kutoka na soja, nikaambiwa ni usiku sana, hatuwezi kukuachilia utoke saa hii. Kulikuwa kitu saa 11. Nikarudi tena nikakaa kwa kiti, nilikuwa nasikia kama na umaumwa, nauliza kutakucha lini niondoke nikaone mtoto wangu sasa kale kadogo, juu huyu sasa si ameenda, mambo yake imeisha hivyo.
Mhm.
Mungu ni mwaminifu sana kwa yote.
Amen. Mm.
Ukakuja, si unaonaga nasi wakitaka kutoka wenye wamelala usiku, kuna vile wanaenda wakielezeaga, huyu alikuwa fulani, huyu alikuwa fulani.
Mhm.
Sasa wanamwachia majukumu kulingana na mahali alifika.
Mhm.
Wakienda hivyo round sasa wanafunua curtain waelezee huyu aliaga, huyu alifanya nini. Waliona katoto kangu kamekaa chini, kamekondoa macho, kamekaa chini vizuri katikati ya maiti ingine.
Haiya. Mm.
Wakati waliona kamekaa chini, wakauliza ni nani mama ya huyu mtoto? Ni huyo anatoka na mavitu. Sasa ninabeba mabagi yangu na makarai na nini, ninaenda nyumbani kuangalia katoto kangu kale niliacha.
Uliacha. Mhm.
Nikiwa jiani, kitambo nifika kwa geti nikaona wasichana wawili wanakuja mbio.
Mhm.
Wananiita, nikapinduka, nikasimama. Akaniuliza, wewe ndio mama Eunice? Wewe ndio mama, wewe ndio unaitwa Eunice?
Mhm.
Nikawaambia, hebu rudi kidogo. Mimi nilirudi nikakuta katoto kangu kamekaa katikati ya tumaiti twingine vizuri.
Oh, yeah.
Kanakondoa tu tumacho. Nikasema Mungu ni asanti, nirudishia mtoto.
Mm. Mm.
Nikakasika.
Mhm.
Sikufichi, nilianza kunyonyesha huyo mtoto. Nikamshika na alinyonya.
Furaha ya mama. Mhm.
Nikamnyonyesha na unasikia sio yanafaa kunyonya, kuna mwingine nyumbani.
Mhm.
Hey, daktari wakienda round wanakuta tu nimetabasamu, nimepumzika, nimeshika katoto kando, nilisahau na yule sasa.
Mhm. Mhm.
Nasikia vizuri. Mtoto wangu si alikuwa ameenda na nimerejeshewa.
Mhm.
Hata wewe unaweza furahia.
Mhm.
Nikasikia nimefurahia sana.
Iya.
Sasa kutoka hapo wakienda round, imagine nilipewa ruhusa.
Mhm.
Mtoto mwenye alikuwa amewekwa katikati ya tumaiti twingine, nilipewa ruhusa nikaambiwa huyu jamaa anaonekana amekaa vizuri, enda na yeye.
Mm.
Sasa hata walikuwa wananizunguka wakisikiza kastori, wanasikia sasa vile wanaelezewa na simu mwenye alikuwa usiku.
Mhm. Mhm.
Nasikia alikuwa kwa pumzi siku 3.
Mhm.
Mimi ninapenda huyu mtoto wangu sana, ametoka mbali, niseme hivyo, na nimeona mkono wa Mungu juu ya huyu mtoto wangu.
Mhm.
Sasa kulikuwa Akakuwa kama watoto wengine, lakini alikuwa slow.
Mm.
Si unasikia mashida yenye amepitia?
Yeah.
Sasa alikuwa tu polepole.
Mhm. Mhm.
Alikuwa tu polepole.
Yeah.
Hakukuwa kama watoto wengine, lakini Mungu alimsaidia kuongea.
Mhm. Mhm.
Huyo mtoto aliongea na kitu miaka 3.
Ehe.
Haya, nayo kutembea, alitembea na kitu karibu hiyo miaka 3.
Mm.
Hata sio kuongea, naongea sasa kuhusu kutembea.
Mhm.
Kuongea aliongea karibu na miaka 4.
Yeah.
Unaona anakuwa polepole sana.
Mhm.
Sasa nilikuwa nambeba kwa mgongo.
Mhm.
Nilikuwa nambeba kwa mgongo, alafu sasa aka kengine nakashika mkono kanatembea.
Mhm. Yeah.
Kutoka
Mhm.
hapo nikakalea tu na upendo mwingi wa mama.
Mhm.
Ikafika mahali wamefikania kuendania shule na aka kengine. Nilikuwa sina uwezo, nilikuwa town. Si ndio nikahamia mahali hapa sasa ninakaa.
Yes.
Nikakalea tu na nikakuja na kwa nyumba kengine kalikuwa kama tope karumu mbili.
Mm.
Kalikuwa kamejaa mianya.
Mhm.
Sasa nilikuwa naendea maji mahali panaitwa pipeline. Na ni kama kilomita 2 ama ni mbali sana.
Mm. Pipeline ni mbali. Mhm.
Naenda na baiskeli, naweka mitungi 2, nakuja sasa na mitungi 4, ingine naweka chini.
Yes.
Nakuja tu naweka maji chini.
Mhm.
Naendea ingine narudi, nauzia watu. Mtungi moja ilikuwa 20, hakuna mahali palikuwa maji siku hiyo.
Yeah.
Na mtoto wangu tu tuko na yeye haka ka kijana kangu. Na nilikuwa nawafungia nyumba wakiwa na kasichana kao.
Mhm.
Na saa hiyo niko mjamzito wa mtoto sasa wa 3.
Mhm.
Na ninapanda baiskeli vizuri sana na mitungi 4. Nakuja naleta, zingine nauza, zingine sasa natumia.
Mhm.
Na kutoka hapo katoto kangu kakakua, kakiwa na kitu miaka 7, nikaona anacheka cheka peke yake.
Oh.
Nikashindwa shida ni nini?
Mhm.
Na anaongea sana.
Mhm.
Watu wenye wanamjua udogo wake, alikuwa anatembea sana na kuongea sana.
Mhm.
Hata kuna wakati alienda, sijui nini alifanya katoto kengine.
Mhm.
Nikakuja nikatukanwa sana na wamama juu ya huyo mtoto.
Oh.
Akaniambia simfunzi, lakini hata yeye hao haelewi ako na shida ya kiakili.
Mhm. Mhm.
Hata mimi mwenyewe sikuwa nimeelewa.
Mhm.
Wakati niliona anaongea peke yake, nikamshika nikampeleka hospitali.
Mhm.
Ndio alianzisha matibabu yake. Kwa wakati huo alikuwa anameza dawa ngapi? 4.
4 kwa siku.
4.
Mhm.
Na kalikuwa kanadungwa sindano moja.
Mhm.
Akifikisha miaka 14 ndivyo alianza kudungwa sindano ngapi?
Mbili.
Sindano 2.
Mhm.
Kakakua tu na kakasoma na mashida juu wakati alikuwa anakunywa hizo dawa, hata nilikuwa naitiwa saa zingine amelala na huku usingizi imemlemea, na alikuwa anaenda shule, ninamwendea namrudisha nyumbani.
Kwa hivyo kwa hiyo wakati bado alikuwa anaenda shule.
Na alikuwa anaenda shule.
Okay.
Na hakuwa mjinga, huyo mtoto wangu hakuwa mjinga. Wenye wanamjua utotoni mwake kutoka baby class, middle class, top class, class 1.
Mhm. Mhm.
Aki mtoto wangu alikuwa mzuri kabisa, lakini kwa miaka 7 nikaelewa ako na shida. Hata sio miaka 7 niseme juu alichelewa kuingia shule, ilikuwa karibu miaka 9.
Mhm.
Lakini sasa akaanza kurudi nyuma, kusoma ikamlemea, lakini alikuwa anaenda tu.
Mhm.
Na akasoma mpaka class 8. Wakati alimaliza masomo yake nikakaa tu na yeye nyumbani.
Mhm.
Otherwise napumzika tu na yeye huko nyumbani, lakini hakuna kitu anajiwezea kujifanyia.
Mhm.
Na ni mtoto ninapenda sana.
Mhm.
Nikiwa sina kitu juu saa zingine nakuwa nimefinyika.
Mhm.
Niko na katoto kadogo kako na ka grade 4 saa hii.
Mhm.
Lakini hata wakati kalikuwa grade 1 tu, nilikuwa nampea chakula yenye imebaki na nyima haka.
Mhm.
Juu huyu sasa huyu ataenda kutembea, lakini haka katatulia, hakatatoka huku nyumbani.
Katatulia na utakapea wakati ile.
Inapatikana.
Mhm.
Kutoka hapo mtoto wangu nikamlea na akakuwa mkubwa na upendo mwingi wa mama.
Mhm.
Lakini ilifika wakati ninaona anadhoofika, na nikaambia babake, huyu mtoto wangu naona kama anaenda akidhoofikaga na anajiongelesha sana.
Mhm.
Ilikuwa inafika mahali anaamka usiku kupiga baka maukuta mateke.
Mhm.
Lakini sasa unampea dawa zenye unampea na hazimudhibiti. Si nikaenda nikaelezea daktari, dawa yenye nilikuwa nampea shilingi 20 ikakuwa sasa atakuwa akikunywa ya 60 ili sasa inamdhibiti.
Okay. Mhm.
Na akikosa hiyo dawa alikuwa anakauka mwili yote, kukauka, alafu anakuwa mbaridi kama barafu.
Mhm. Mhm.
Alafu sasa macho inakaa white na hakuli. Sasa nilikuwa najaribu sana, wakati ninaenda mahali sikosagi hizo dawa.
Juu hizo dawa huwa zinamsaidia kumdhibiti, lakini kuna wakati inakosa, na ikikosa sasa inabidi umfungie mahali.
Mm.
Juu ukimwacha hivyo hata ataenda na tena hata anasumbua watoto wengine.
Mm.
Kama juzi, unaona huyu kijana wangu wa grade 7 ni kadogo, kako na mwili dogo, na wakati alimshika akamuuma hapa sana mkono.
Mhm. Yeah. Mm. Mhm.
Na wakati huo alimuuma, nikamwambia huyu acha, huyu, akaniletea kiboko, nikamwambia sitampiga, hana dawa, hana dawa na baba hana pesa, kwa hivyo hafai kupigwa, wachana na yeye.
Yeah. Mm.
Akaniambia mama, sasa huku tutakaa aje kama unatetea, kama nikamwambia sio kumtetea, hakukuuma kwa kupenda.
Mm.
Sasa wakati hana hizo dawa huwa anasumbua watoto wengine.
Mm.
Kumbe hapa anakuwa sasa wasi na kukua anasubua, kuna mtu anamsubua na sijui. Sikuwa najua kuna mtu huwa anamshika.
Oh.
Lakini sasa hapa unaona akili imeenda haraka, hizi dawa zimeshindwa kumdhibiti, anapewa dawa iko na nguvu kidogo na inunua 6 na bado haimdhibiti.
Mm. Mm.
Mawazo imekuwa mingi juu ya kusumbuliwa na ule mtu.
Mm.
Siku moja alikutana na yeye njiani, akaona hayuko sawa, akaanza kumshika na kumpelekaga kwake. Mtoto ni mwerevu, aliniambia alianza kumshika 2023 na sababu ya ili ujue ni mwerevu, wakati alikuwa anahojiwa alisema alianza kunishika 2023 mwezi wa ngapi?
Mhm. Mm.
Akasema alisema tu Januari, juu labda hakumbuki.
Mhm.
Alafu akaulizwa na sasa tuko mwezi ngapi? Tuko mwaka gani? Alisema tuko 2025 mwezi wa Januari tarehe fulani. Akasema vizuri sana, ndivyo watu wa Jeddah wakasema anajua vile anasema. Kwa hivyo ni kweli alianza kujibu mwaka 2023.
2023.
Kutoka hapo huyo mtu alikuwa anamshika anampeleka kwake.
Mhm.
Akimpeleka kwake alikuwa ananiambia kuna sindano alikuwa anamdunga mbili huku nyuma kwenye choo huwa inapitia. Akimdunga hizo sindano mbili, anarudi anajitoa damu kwa hii kiume yake.
Mm. Mm. Kiume ya nani?
Alafu ya huyu mtu mwenye anamshika
Oh, ni mwanaume.
ni mwanaume lakini anajiita Grace. Sababu ya kujiita Grace, anajiita Grace kuconfuse mtoto ili akijaribu kuongea Grace hata sisi tunachanganyikiwa tusijue ni nini.
Mm.
Anamweka naye kiume yake damu, anaweka mtoto wangu. Saa zingine akienda kukojoa, alikuwa anatoka, unaona anatoka. Ana relax. Makojo sasa inatoka, anapanua mdomo.
Eh?
Siku moja nikamuuliza aje, kwa nini unafanya hivyo? Kaniuliza naumwa sana na hii, anaita manyungurusi.
Mm.
Naumwa sana na hii manyungurusi yangu mama. Ni nini ulifanya? Anakuambia ni nini nilifanya? Hawezi kukuelezea.
Eh.
Tena akitoka choo huwa anatembea funny. Naona anatembea funny. Lakini sikujua shida ni nini. Kutoka hapo Mungu akanisaidia. Tulikuwa tu tumepumzika naye, lakini nimehisi kufua mafi. Sikuwa najua ni mtu anafungua.
Eh.
Tunafua mafi. Yaani nafua mafi. Nasikia nyumba haikaliki
Na kitambo alikuwa anaenda choo vizuri.
vizuri sana, hakuwa anajivunia.
Mm.
Nikafika mahali nilikuwa nampiga. Nikafika mahali nikaachana na yeye. Babake akaniambia labda hizi dawa anatumia hizi ulienda kusema ongezewe za nguvu na hata nachoka kuzinunua sina pesa, labda ndio zinamuaffect.
Eh.
Mrudishe hospitali tujue shida nini. Kama sasa akakuwa sasa ako kwa hiyo shida ya kujiendea. Na mimi ndio nilikuwa nakuwa hiyo choo. Alikaa na hali ngumu sana juu watoto wao wakiona ameamuka walikuwa wananiambia Ngai mami kama ameamuka na venye ananukiza nyumba. Sasa nikachukua jukumu, akiamuka nilikuwa nachukua.
Sasa kama ehe.
Poa sana, poa sana.
Sasa ningependa juu kuna story ambayo mama amesema, ningependa uniambie ni nini ilifanyika hiyo siku.
Alikuwa ananiambia nitokeza kaitwa James Mure Karanja.
Mm?
Alikuwa ananiambia Grace, lakini James Mure Karanja.
Mhm. Mhm.
Alinichukua nikitoka maziwa akanipeleka kwake.
Mhm.
Kanitoa nguo zote.
Mhm.
Akanilalisha kitanda.
Mhm. Akafanya nini?
Akaniingiza kitu huku nyuma na uchungu.
Mm.
Na akanidunga sindano mahali pa kukunia.
Mhm.
Akatoa damu yake kwa kitu yake kwa juu akaweka kwa kitu yangu.
Mhm.
Na mimi akara kwa kitu yangu akaka kwa karai.
Mhm. Pole.
Na
Alikuwa anafanya hivyo wakati gani? Usiku ama hadi mchana?
alikuwa anafanya hivyo, alikuwa anafanya hivyo usiku.
Mhm. Kila siku.
Kila siku.
Mhm. Itakuwa sawa.
Na alikuwa ananionyesha kitu iko kwa jua.
Mm. Pole.
Ikipata nguvu na niingiza huku nyuma na uchungu.
Mm. Itakuwa sawa. Pole kwa.
Na akaniambia mnyonye kitu yake.
Mm.
Akarelease madama kama sema hizo kitu kwa sababu ikaenda kwa tumbo ndipo sikuweza kukula.
Mhm. Mhm.
Na alikuwa anapika mayai na hawezi nipatia.
Yeah.
Na mkate.
Mhm. It's okay. Itakuwa sawa.
It's okay.
Yeah.
Itakuwa sawa.
Yeah. Mungu ako na sisi na itakuwa sawa kabisa.
Na itakuwa sawa.
Asante. Haya.
Maji naenda namuosha. Nikimuosha naona ni kama amefura huku nyuma, amekaa pani. Lakini sijaijua kuna mtu mwenye huwa na anamsodomize.
Yes.
Nashindwa kwa nini mtoto wangu amekaa hivi. Sikuweza kujua juu ninamuuliza na yeye ananiambia nimefura kwa nini?
Mhm.
Hawezi kunielezea. Juu huyu mtu alimwambia siku yenye utaambia mama yako ujue nitakuua. Na hata ukiambia mama yako ataambia baba yako na baba yako atakuua.
Mhm.
Sasa mtoto wangu alihisi na shida na uoga mwingi.
Uoga.
Kumbe mtoto natumaga jioni maziwa. Alikuwa anatoka kwa nyumba saa ngapi? Saa 12:30. Imagine na mtoto anarudi mpaka saa 5. Tulitoka kumtafuta tukamkosa, tukampiga juu ya kukaa, tukachoka. Siku moja nikaambia ndugu yake, na usirudie kunipigia mtoto, uzae wako upigage.
Mhm.
Alimpiga, alimgonga akaanguka. Na sasa hiyo mtoto anatetemeka, ni mbaridi. Kumbe ile kitu ilikuwa imemshika, lakini inamwachilia na hajakunywa dawa. Kumbe alienda akasuguana na huyo mtu kwa anamkumbuka. Na alikuwa ananipigia huyo mtoto akikataa kukaa vizuri. Alikuwa anamwambia, mtoto alikuwa ananiambia, alikuwa anamshika, akimshika anampeleka kwake, anamdunga sindano mbili nyuma. Akimdunga sindano mbili anashika hii kiume yake, anaweka damu yake kwa kiume ya mtoto. Tena anafuta kiume hapa mbele ya mtoto wangu damu, anaiweka kwa karai. Kutoka hapo anarudi anamnyonyesha kiume yake kwa mdomo.
Aya. Yeah.
Anamnyonyesha. Ni kama matiti anapea mtoto.
Mm.
Hiyo kiume ikipata nguvu, mtoto alikuwa ananiambia ikipata nguvu, lakini nikisema hivyo wewe ni mwerevu unajua vile ninasema.
Naelewa ma.
Anamuingiza nyuma. Akimuingiza nyuma mtoto analia, ninasikia uchungu. Anapigwa.
Hey.
Anapigwa.
Mhm.
Tena anamlalisha.
Mm.
Anamnyonyesha hiyo kiume yake kwa mdomo. Akimnyonyesha kwa mdomo, wengine sikuweza kuelezea vizuri. Sasa wewe ni mama mwenzangu.
Yeah. Ni sawa.
Siogopi sana.
So,
Sasa akimnyonyesha hiyo kiume yake alikuwa anatoa sauti nyingine. Mtoto wangu aliniambia.
mm.
Alikuwa sasa anasikia ako sawa.
Ako sawa. Mm.
Si anamlalisha sasa kwa mgongo.
Mm.
Anasukuma hiyo kiume mpaka hapa.
Mm.
Akisukuma hiyo kiume mpaka hapa, anaachilia hiyo nguvu za kiume zake kwa mtoto. Si sasa imeenda kwa tumbo ndani.
Hey, ma.
Ui, nimepitia na huyo mtoto.
Yeah.
Wakati alikuwa anafanya hivyo, alikuwa anaambia mtoto, siku yenye utaambia mama yako ujue nitakuja kukuua wewe. Mtoto wangu hakuwa na hakupata msaada kwa mtu.
Mm.
Kulikuwa on 30, kulikuwa on 28. Mtoto mdogo wangu huyu wa grade 4 akakuja akaniambia, mama, mtoto leo amesikwa kufanya tabia chafu. Kufanya tabia chafu. Mtu anakufaga, unakojoa magunyoo na madamu unakufa.
Mm.
Mtoto wangu akaniambia, hiyo sasa huyu kanaitwa Rahab. Akaniambia mimi siwezi fanya tabia chafu. Nikamwambia hiyo ni tabia ya kishetani.
Mhm.
Mtoto wangu alikuwa amekaa hapa, tulikuwa tumekaa kwa kiti na yeye, kiti hii mrefu pale mwisho. Mtoto wangu alifanya hivi. Ati mama umesema nini? Mwambie mtu akifanya tabia chafu. Madamu anakufa. Na anangojea. Hapo ndipo aliniambia na venye grade
Aya.
Ananifanyia tabia chafu.
Eh.
Lakini kuna jina alitumia ngumu sana. Ni sawa?
Mm.
Akasema na venye Grace ananifanyia tabia chafu.
Mm.
Nikamwambia Grace gani? Hicho kimama ni kia wapi? Nikasimama juu. Kaniambia mama, sio Grace mama, ni Grace mbaba. Nikaketi chini nikamuuliza, huyu Grace mbaba anakufanya hivyo wapi na huna kwa kufanya? Aliniambia mama, acha nikuambie, huyu Grace ananishikaga.
Mm.
Sasa akanielezea vile nimeelezea, ananipeleka kwake, ananitoa nguo zote, anatoa nguo zote.
Yes.
Na kitu fani na ya kushangaza, alikuwa anakula mayai na mkate anashiba, ama anakaranga nyama na waru anakula anashiba. Mtoto akiwa amekaa hapo amegojea kuteswa na hakuwa anampea, anakula tu anapata nguo. Sasa anatesa kiki kiumbe kiki kinakaa hakifai kuishi, anakifanyia hizo tabia chafu.
Hey. Oh.
Sasa mtoto wangu kufika hapo, mimi nikamwambia sitamwambia. Juu aliniambia na usimwambie, unajua ukimwambia alisema ataniua.
Mhm. Mhm.
Nikajiuliza, Mungu wangu nifanye nini? Hakika ninapenda maombi sana. Mi niliingilia maombi na nilifunga kula na kunywa siku 3.
Mm.
Nikaambia Mungu, ninataka kujua nataka kujua kwa nini mtoto wangu amepitia hii hali yote, umekubalia na ni hali mbaya, ulimaliza Sodoma na Gomora kwa hii hali, kwa nini umeachilia hivyo iende hivyo?
Mhm. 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 Mhm.
Nikaona Mungu haulizagwe swali na anajua sababu ya kila kitu. Sikusidanililia na mambo mengi, niliomba bila mchezo, nikafunga kula na kunywa.
Mhm.
Niko na katoto kachanga, sasa hiyo kalikuwa na miaka kanafikisha miezi 6. Nilinunua maziwa ya paketi nikaweka, nilikuwa ninalala nikiomba.
Mhm.
Ninaombea nini?
Mhm.
Naomba niweze kujua huyu mtu. Simujui. Unasikia mtoto ameniambia anaitwa Grace na simujui.
Ni Grace. Mhm.
Lakini akinielezea kwenye anakaa, nilielewa ni wapi. Lakini simujui. Siku moja nikamwambia, we kulikuwa on Friday. Unaona nilifunga kutoka Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday nikasikia miguu haina nguvu. Nikamwambia kama ufanya hivi, fungulia zile kuku tusipee chakula.
Mhm. Mhm.
Kama huwa akafungulia kuku. Wakati alifungulia kuku zikakuruka. Zikaenda mpaka nje ya geti. Nikamwambia kama huu, enda umpige hizo kuku zisipotee. Kama huu akatoka akaenda kupiga kuku. Wakati alienda kupiga kuku akaona yule Grace. Alirudi mbio mpaka akaangukana. Nikamuuliza, unaanguka kwa nini?
Mm.
Akaniambia, ma'am, nimeona Grace mwenye ananifanyia tabia chafu.
Grace. Mhm. Mhm.
Lakini alitumia jina ngumu.
Naijua hiyo ya Gen Z.
Hiyo. Sasa wakati aliniambia hivyo,
Mhm.
nikamwambia kwa wapi? Mtoto alizunguka, nilikuwa nimesimama pale. Akasunguka kwa matangi akaingia kwa nyumba. Mbio na akakaa. Sasa wakati aliingia kwa nyumba na akakaa, sio kukaa chini, alipanda juu ya kiti, alikuwa anichungulia hivi kama ninaambia Grace.
Mhm.
Grace naye akakuja, nikamuona uso vizuri. Nikaona huyu mtu ni famili, lakini sijui ninamuonaga wapi.
Mhm.
Nikarudi kwa mtoto juu ni mtu msmart sana. We, mtu huwezi sema naweza fanya hizo tabia. Nikauliza mtoto wangu, una uhakika huyo mtu ndiye anafanya hizo tabia? Mtoto wangu akaniambia, mama, huyo ni Grace na ananifanyia tabia chafu sana. Na usimwambie, unajua ukimwambia alisema ataniua. Kamwambia sitamwambia lakini nitampeleka polisi. Nilikumbatia mtoto wangu nikarudishia Mungu wangu shukurani.
Ume-
Nikamwambia ni asanti kwa kuwa nimejua Grace ni nani.
Mhm.
Na asanti sana kwa kuwa umekubali nimjue. Kutoka hapo mimi nikaendelea kuomba. Nikaambia Mungu ninakushukuru sana. Hii kufunga haikuwa tu bure, umenisaidia nimemjua.
Bure. Mm. Umetoa jibu.
Sasa nitamshika aje? Niliuliza Mungu wangu hivyo. Nikiwa nimepumzika, kulikuwa kitu saa 10, nikaita Kamau, nikamwambia Kamau, kuja ukae hapa karibu na mimi. Kamau akakuja akakaa. Nikamwambia Kamau, nataka tuendee maziwa na wewe jioni. Tukiendea Nikufuate nyuma na usiambie Grace ninakufuata ukikutana na yeye. Sasa tangu aliniambia hiyo kitu Tuesday.
Mm.
Sasa unaona hii ni siku kama tatu Grace hajamuona, kwa hivyo ako na kiu.
Mhm.
Mtoto si ameenda maziwa, ametoka ameenda maziwa.
Ehe.
Na mimi kitu saa 1:30 tukaambiana ndio tutaenda. Na mimi nilikuwa nimevaa nguo ya black mrefu, najipanga tu nikiangalia masaa saa 1:30 ifike ama saa 2. Nikavaa nguo mrefu sana ya Kiislamu inafika huku chini. Ndiposa nikavaa ile mavazi yao wanavaaga. Nikajifunika vizuri mpaka goggles nilikuwa na za black na nikavaa mpaka socks kwa mkono.
Hai. Mhm.
Nikabadilisha walking style. Yaani nikitembea barabara, wamama walikuwa wanasema, kwani huku kunakuwa Waislamu?
Mhm. Ehe.
Na ni mjamzito na anaenda haraka.
Mm.
Ndiposa nikafuata mtoto wangu, tukaenda mahali tunaenda maziwa, tukaanza kurudi.
Yes.
Sasa tukirudi, nikasimama kando ya barabara.
Mm.
Juu mtoto nilikuwa naenda nikiwa distant wewe, hatukuwa tunakaribiana.
Mm.
Akisimama hivi nikaona yule mtu amepita. Na amepita haraka sana. Sasa niona amepita, nikaenda, nikasimama tu hapo nikangojea mtoto wangu, nikajitokeza kwake. Nikamuuliza kama una, akastuka, nikamwambia usisituke, ni mama. Huyo ndio Grace. Akaniambia, mama, huyo ni Grace mwenye ananifanyia tabia mbaya. Nikamwambia enda akufanye yote na akunyonyeshe akufanye yote, ninakuja kukuokoa na usijaribu kumwambia ninakufuata, umesikia?
Mm.
Kama huwa akaniambia, hapa nyuma kuna barabara tunaingiliaga hii ama hii, lakini sasa wakasunguka wakaingilia ile, wakasunguka njia ya tatu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nami nikakuja nikatoa zile buibui nilikuwa nazo hiyo, nikatoa nguo hiyo mrefu, nilikuwa na skati ndani, nikabaki na skati fupi kidogo.
Mhm.
Ndiposa nikatoka bio, nikaita mama neighbor anakuwaga hapa, neighbor yangu. Nikamwambia kuja mama huyu nipeleke tukaokoe kama wangu anasodomaisi yako kwa Baba Chris. Mama kui alikuwa na ugali jikoni, hata hakuipika, aliiachanisha akatoka, alikuja kupika ingine alimwaga.
Mm.
Akatoka tukaenda bio. Tukiwa tunaenda ndipo sasa tukaona wametokezea kajia ya katikati. Mimi nililala chini hivi nikajificha, lakini huyo mama alitembea.
Mm.
Nikamwambia usijifiche juu hawakujui wewe enda.
Mhm.
Wakati alienda na mimi nikaamuka, wakati aliniambia wameingia. Nikaamuka, nikaingia, tukaenda bio. Tukitaka kuingia kwa geti nikamwambia tusiingie, wacha tuingie huku tuite landlord. Ndiposa tukaingia kwa landlord tukamuita. Tukamwambia Baba Chris, kuja utusaidie, mtoto wangu anasodomaisi yako kwa hii plot yako na mwanaume mwingine nilionyeshwa mchana.
Mhm.
Akastuka, mgani? Si sasa nikamwambia angalie nyumba namba 2, juu mtoto alikuwa ameniambia ni nyumba namba 2 huwa anafanyiwa hizo matambia.
Yeah.
Akaingia nyumba namba 2, akaangalia akaniambia si kupata mtoto. Nikamwambia angalia saidi ya juu, akaangalia akaniambia hakuna.
Mhm.
Nikamwambia nipe ruhusa nikamuite. Mimi nilikimbia hiyo plot nikisunguruka, nikaitana nikaitana na nguvu sana kama mwenye anapiga nduru.
Mm.
Watu wote walitoka wakanisunguka. Wakaniuliza mama Kamau ni nini? Nikawaambia mtoto wangu amefungiwa huku kwenu. Na amefungiwa na mwanaume. Mwanaume anaitwa Grace, lakini mimi simujui.
Mhm.
Kama huwa aliniambia anajiita Grace. Huyo wa mama wakaniambia kama wako hayuko huku, kama angekuwa huku tungesikia akiingia, ndio ni mtu anatembea akipiga makelele. Kulingana na vile yako anatembea akiongeaga sana, kwa hivyo wangesikia akiingia.
Yeah. Mhm.
Nikawaambia kama ukimwambia nyamaze hawezi ongea. Sasa huyo mama wa mama wakaniambia hakuna kama huku. Sasa hiyo mimi na mpaka napingirika chini. Yaani nilikuwa nasunguka nasikia kama nitaruka kichwa. Ninaambiwa mtoto hayuko huko na nimemuona na macho yangu akiingia. Sasa si unaona ni kitu ngumu sana hiyo. Landlord akaniambia juu umeitana sana na mtoto hajapatikana.
Mm.
Fanya hivi. Enda ulete mzee wa nyumba 10. Tuangalie mtoto kwa hizi manyumba zote.
Kila nyumba.
Na akikosekana utaapologize hawa watu. Mimi nikakimbia nikaleta mzee wa nyumba 10 na hakukuwa, tulikaa kama 30 minutes kitambo tumpate. Mungu akafanya sasa tukampata.
Kwa hiyo plot.
Hapana, mzee wa nyumba 10 tulimwendea bali.
Oh, okay.
Tukakuja na yeye. Nikiwa mbali kabla sijafika nikaona mtoto wangu amesikwa mkono na landlord kwa mabega na amesungukiwa na watu wa ploti hiyo yenye alikuwa na anabakiwa.
Mm.
Nikafika hapo nikauliza kama huyu ulikuwa wapi? Akaniambia nilikuwa kwa Grace mama. Na ni kwa nini nilikuita ukaninyamazia? Akaniambia wakati ulikuwa unaniita Grace alikuwa ananinyonyesha.
Hey.
Akininyonyesha alafu akasikia ukiitana. Akaacha kuninyonyesha, akanifunga na kitambaa ya white mdomo, akaniinamisha, akaniingia nyuma. Wakati aliniambia hivyo, nikamuuliza amekufanya tu vile anakufanyaga?
Hey.
Nikaachana naye nikapindukia landlord. Mtoto umemtoa wapi? Akaniambia hivyo hivyo tu anakuambia alikuwa kwa Grace. Nikamwambia na Grace mwenyewe ako wapi? Ametoka na ametoroka. Kabla sijaenda kuita mzee wa nyumba kumi, niliambia landlord, we simama hapa kwa gate ili uzuie mtoto asitolewe na usione.
Yeah.
Nikachukua kijana yake nikamzunguka za milango ya nyuma. Nikamwambia na wewe uangalie kwa hizi milango, mlango yeyote kama anaweza tolewa. Mimi ndio sasa nikaenda nikaita mzee wa nyumba kumi, ndivyo sasa tukakuja, ndio maana tuelezea vile kumeenda.
Mhm.
Baba Cliff akaniambia wakati tu uliniacha kwa geti si kuondoka. Nikiwa nimesimama nikafikiria niingie niangalie ngapi, sijui bar, sijui nini. Akitaka kuingia kupinduka hivi tu ndio huyu Kamau. Kamuuliza Kamau ulikuwa wapi? Nilikuwa kwa Grace. Kwa Grace ni wapi? Twende ukanionyeshe. Akamshika mkono. Walienda mpaka kwa yule mwanaume.
Mhm.
Akamuonyesha nilikuwa huku. Na umesikia mama yako akiitana? Lakini Grace alinifunga na kitambaa kwa mdomo na alikuwa ananinyonyesha, akaacha kuninyonyesha akaniingia nyuma. Akaambia landlord na akaniambia nikiulizwa kwenye nilikuwa alisema ati waseme alikuwa kwa duka.
Mhm.
Si huyo sasa landlord akamrudisha, aligonga gonga mlango mara mbili. Mara ya tatu huyo mtu alifunga chini na akatokea mlango nyuma. Si nilikuwa nimeacha kijana mwingine nikamwambia sitoke hapo.
Mhm.
Sasa aliona huyo mtu ametoka na ametoroka. Wakati alitoroka, ndiposa sasa landlord akaniambia tutafanya aje? Wewe enda polisi. Tulisakamana na landlord na Baba Shiko na watu wengine.
Mlienda polisi.
Tukaenda kuita, na tukaenda hospitali sasa. Na tukaenda polisi. Kufika polisi tukapewa OB, tukaenda hospitali. Kufika hospitali mtoto akapimwa, akaonekana ni kweli ameharibiwa. Niko na mpaka hizo barua za daktari za kuonyesha ameharibiwa sana.
Mm. Mhm.
Mtoto wangu alikuwa amefura fani, halafu anakaa kama anachomoka.
Mhm.
Sasa si mtu alikuwa anamuingia hapa.
Mhm.
Na hii ni kitu imekuja hivi, ni kama growth inamea, imenyongekea hapa.
Mhm.
Nikaambia babake siku moja nikimuosha na kuna kitu naona fani kwa mtoto. Akaniambia Saina, ni kweli tulikuwa na shida mingi sana, duka zao zilikuwa zimefungwa kwenye anafanya kazi.
Mhm.
Sasa hii walikatwa mshahara sana. Hasa kudhibiti hata hizi madawa kunakuwa na shida mingi sana.
Mhm.
Mimi hata saa zingine huwa tuna shida na uji. Nikamwambia sasa huyu mtoto atakaa hivi mpaka lini? Ninataka aje tumpeleke hospitali.
Tujue.
Akasema sasa napelekwa na pesa gani? Ni kula mtakunywa kula ama ni hospitali ataenda?
Mhm.
Mimi sasa nikakaa tu nikigoja Mungu atanisaidia.
Mhm.
Lakini kuna wakati alikuwa na shida wa kukula na ninakumbuka nilimpeleka hospitali. Akapimwa, akaonekana hana typhoid na hana malaria. Kumbe hii ana shida wa kukula ni kitu yenye ya kukonjoa anawekwa mpaka kwako. Alafu hiyo nguvu ya kiume inaachiliwa ndani yake. Sasa si unaona ndio inamchafua roho. Mtoto hakuwa anakula na akakonda sana.
Mm.
Siku moja nikaenda kuona mama yangu nikamwambia mimi sikai hapa. Ninataka nitoke juu kama huu hakuli.
Mhm.
Na ninataka ndipo sasa nikakuja nikampeleka hosi, ndipo sasa akapimwa akaonekana hana ugonjwa wowote. Nikaambiwa fanya hivi mama, chukua tangawizi na ndimu na machungu. Unasiaga pamoja, unachunga, unampea. Kabla hajakula ukimpea itampea appetite.
Mm.
Ndivyo nilikuwa nafanya. Lakini saa zingine anakula, saa zingine unaona hata na hata sasa tunaongea hivi, akiamuka asubuhi unaweza mpea hata uji. Akwambie sikunywi saa inachafuka roho sana mama. Na saa zingine akiweka kwa mdomo
Mm.
bado hiyo kitu ilikuwa imemuaffect. Sasa Wakati tulienda akapimwa akaonekana kweli ni mgonjwa, ni ameharibiwa.
Mm.
Nikapewa barua ya daktari
Ukaenda kwa polisi.
na daktari nikarudisha polisi. Polisi na wakanipea nini inaitwa aje P3, nikapelekea daktari akajaza.
Eh. Mhm.
Juu sasa imeonekana ni kweli mtoto ameharibiwa. Kutoka hapo nikarudisha hizo makaratasi kwa polisi, wakaniambia enda utulie na ukimsikia mahali utuambie.
Mhm.
Lakini ninashukuru sana huyo Inspector King'ori na Tinga na hata mwingine anaitwa Masi, walishikamana wakatafuta huyo mtu na wakamkamata. Lakini wakati alipelekwa kwa koti, tukienda kusikiza akasomewa na alikana sana.
Mm.
Alisema yeye hawezi fanya hivyo. Hii dini alikuwa anasoma juu alikuwa mtu wa kanisa wa katikati, anasoma dini inajiita disciple.
Hey, ni wa kanisa.
Haya, ni mtu wa kanisa, anajulikana mchezaji keyboard na muombaji sana, na anajulikana mtu wa kuheshimika.
Heshima na
Sikuwa ninafikiria hata wakati mtoto alinionyesha, nilimuuliza mara kama 10 juu niliona kabisa ni mtu wa kuheshimika, ni mtu ungepea hata watoto wako umwachie na umfanye mlinzi wa hao watoto na ujue watoto wako wako mikononi mzuri. Kumbe ni mnyama. Nasikia kesa ya kuruka mwaka aliibisa nyimbo kama malaika, na yeye ndiye aliombea mahitaji ya wasirika. Kwa hivyo alikuwa anajulikana kama mtu wa kanisa mzuri sana.
mm.
Na we hata ukimuona, hey, ni mwanaume wa kuheshimika, mwanaume mzuri sana. Huwezi sema ni mtu wa tabia kama hizo, lakini ni mnyama, mnyama, mnyama. Niko mpaka na picha zake kwa simu, nilionyeshwa, sio siko nazo, lakini nilionyeshwa mahali na mtu picha zake kwa simu, akiwa mtu wa kuheshimika sana kikanisa, suti, ni mtu mzuri, niseme hivyo. Huyo mtu ni rafiki yake Facebook, kwa hivyo aliweza kutoa hizo picha na kunionyesha. Na hata huyu mtu wakati tulitoka tukaenda polisi, mimi sikujua vile alipatikana, lakini tulikuja wakati tulitoka hospitali tulikuja tukasikia alikuja akaona maneno ni kama imeisha na akashikwa na mob. Alihojiwa na akasema, leo nimeshikwa na Kamau, nimekuwa nikilala na yeye. Akapeana hadithi vizuri sana, lakini akifika kwa hakimu anakataa kabisa.
Alisema ukweli. Mhm. Anasema na
Watu wa hiyo dhehebu wanamtetea, hawezi kufanya hizo tabia. Na ni kweli ukiona ni mtu wa kuheshimika sana.
mhm. Mhm.
Sasa wakati alisomewa akakataa, akarudishwa romande. Lakini sasa tunaongea hivi, huyo mtu ako nje na bodi, alipewa bodi ya 200, 200,000, na anakaniwa mpaka na watu wa kanisa lao. Kwanza kuna wakati walinikuta wakaniambia wanachunguza wajue kama tulimsingizia.
Aya.
Nikaambiwa kama nilimsingizia nitapelekwa nifike, na hata hii ploti ninaweza kuiuza nihame hapa kwangu juu ya hii.
Mungu naye hatakubali mama.
Sasa
Mungu hatakubali.
hawezi kubali.
Hai.
Kutoka hapo sasa, mimi sasa ninakaa tu nikijua Mungu atanipigania, lakini ninaomba mahali ulioko ukinitazama tu ama unisikia, usimame tu na mimi.
Mm.
Ninapitia hali ngumu sana. Hivi tunaongea hivi, ninapitia hali ngumu sana. Sio madawa, sio chakula, sio mashida mingi na huyu mtoto wangu. Na kwanza niliwekewa kavyo na wazee wa nyumba kumi, nikaambiwa huyo mtoto asionekanage nje peke yake.
Mm. Mhm.
Vile unaniona hivi, saa zingine huwa ninaenda kakibarua, napadia mtu maharagwe ama namfulia tunguo, lakini kwa dakika hii siwezi.
Mm.
Niko na huyu mtoto wangu mlemavu na niko na katoto kadogo, sitokagi kwa nyumba.
Mhm.
Kwa hivyo nimetembea nikitafuta haki, sijapata mtu wa kusimama na mimi, lakini naomba Mungu wangu atupiganie.
Atatupigania. Mm. Pole mam, ni uchungu, ni uchungu kwa mzazi akisikiza na akiona mambo mengine, maana unakaa tu na mtoto, mtoto ambao umelea kwa shinda, mtoto umebeba akiwa mzima, mtoto umeng'ang'ana na yeye, alafu kuna mtu anakuja kutake advantage ya huu mtoto. Ni uchungu na pole sana. Hakuna mzazi ningeomba apitie kenye umepitia mama.
Uchungu sana.
Ni uchungu.
Hakuna mzazi ningeomba hata adui yangu hata nani apitie kitu kama hiyo.
Hakika.
Na Mungu mwenye huwa anatenda atatutendea haki.
Ni uchungu. Haki. Haki.
Hiyo kesi ni Mungu atasimamia.
Ni kweli.
'Cause watu wa kanisa wako na uzoefu kwamba wanajificha tu kwenye hii dini kufanya mambo machafu machafu, lakini Mungu atawaanika.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Pole mama, na kwa mzazi yoyote anatutazama pia wakuwe waangalifu juu hata wenye hawana ulemavu wanafanyiwa hizo vitu.
Nime. Haki.
Mtoto mvulana sahii ana haki, hayuko safe akitembea. Pole mam, na ningeomba upeane namba kama kuna mtu angetaka kukusupport, ikuwe ni kwa hiyo kesi, ikuwe ni kwa hii mambo ya pesa pia uweze kuchunga familia, ungepeana namba yako.
Okay. Nimeshukuru sana na ninasema asante kwa kunitembelea. Mungu akubariki sana. Mungu awatendee mema.
Amen, amen.
Kwa hiyo nimeshukuru sana, hata sina maneno ya kueleza. Nimetembelewa na wanahabari kadhaa na ninashukuru sana kwa kusimama na mimi.
Mm,
Mbarikiwe sana. Sasa namba yangu ni 0710 26 06 72, 0710 26 06 72.
mm, mhm, mhm, mhm. Sawa mama.
Eunice Cairo.
Mungu atafungua njia.
Amen.
Mungu atafungua njia. Naomba nikukumbatie, naomba nikukumbatie na nikwambie kwamba Mungu atafungua njia.
Okay.
Ni Mungu huwa anatenda na atakupanguza machozi wewe na watoto wako.
Amen. Amen. Ni kweli.
Haya.
Ni kweli. Nimepoa.
Society has become very cruel. People just do what they want. Sijui ni shetani mgani. I just pray for justice. Sitasema mengi about this story. I leave to you tuweze kumsupport her and her family. That has been her story. I have been your host, Mercy Ndaru, always doing the most. And the society can be a better without some of these actions. So thank you so much for watching and see you in the next video.